Majid, karibu sana. Niko na incoming senator wa Busia, The chief of Sangwenya himself.
Yes. Mimi ni mtu ya Ruto. Nasikia watu wananiita Chief Sangwenya Isa MM, incoming Senator Busia County. Kwanza kabisa ningependa kuomba msamaha kwa Musalia Mudavadi, is the deputy party leader of UDA party, na mimi nasimama na hiyo chama. Ningeomba Musalia Mudavadi unisamee. Kenya, the politics of Kenya, it is local. Mimi siwezi enda nikasimama kiti Murang'a as far as they know where I come from. Politics is local. So kwa hivyo Musalia Mudavadi, mimi nilikuwa nimekugonga kidogo, lakini nakuomba mwana weru nisamee, nisamee kwa hiyo kitu ambayo nilikugonga. Mimi pia nilikuwa nimechomekea biashara pale OTC, nilikugonga sana.
Muongelesha Kiluhya kidogo.
Pole sana mwana wefu, mwana wefu, nakuomba msamaha, nisamee. Musalia Mudavadi. Kiluhya kinanitatiza kidogo, lakini wacha ning'ang'ane kidogo kuongea. Husaba musaba mwana wefu mbo undehere ndahola makosa. Mwana wefu husaba musamaha kabisa undehere. Musalia Mudavadi. Yes.
Karibu sana.
Yes.
Sasa serikali inaelekea pande gani ukiangalia sasa hivi?
Serikali iko imara sana. Serikali iko imara sana, na wale watu ambao wanapinga serikali ni watu wanaishi Nairobi. Na watu wa Nairobi hawaendi mashinani. Wako pahali penye kila pahali iko sawa na kila pahali hakuna matope. The most developed area it is Nairobi. So kwa hivyo ule mtu mwenye ako kule mashinani ndiye anaweza jua serikali imefanya hii ikafikia hapa, hii barabara imefikia hapa this financial year na the next financial year itafika hapa. Lakini mtu wa Nairobi kitu anapambana nao ni kazi na rent na kutafuta venye atapata tena gari aendeshe kwa hiyo lami. Huyo ni mtu ajui nini chenye kinaendelea mashinani.
So ukienda ushago sasa hii kazi inaendelea.
Kazi inachapwa vizuri sana. Nilikuwa nimekuambia wakulima sasa hakuna mkulima analalamika. Na wakulima ndio watu ambao wako ground. Hao ndio watu ambao wako mashinani. Mumias sasa hii kelele hakuna. Hakuna kabisa. Wakulima wa mikorosho hakuna kelele.
Mikorosho ni nini bwana?
Mikorosho ni ile yale matunda ambayo yanatoa mafuta kule sehemu za pwani. Makadamia kelele hakuna. Ukisikia mambo ya maziwa kelele hakuna. Majani kofi hakuna. Kila kitu imekuwa controlled. So kwa hivyo Kelele ni ya Masangwenya, Masangwenya wenzangu tu hapa Nairobi, lakini shida nyingine hakuna shida.
So kelele ni ya Nairobi.
Hakuna shida kabisa. Ruto anapanga watu kwa ground. That's why hata empowerment mimi niliona Ruto anaipeleka kwa ground. Maana watu wa Nairobi ni wakukula na kupanguza mdomo, ni Masangwenya. So kazi inaendelea vizuri sana.
Hebu compare online, ukiangalia online negativity iko against the government. No, na compare na ground.
The people of Nairobi, they have that we call advantage. They have time to sit on their computers and laptops. The people in the rural areas, they are very, very busy in their farms. Kufanya mambo mengine kama ufugaji wa kuku nini na nini. They have no time for the social media. Sasa unakuta mtoto ako university hapa Nairobi ama alitoka mashinani ako college hapa Nairobi. Sasa ile kitu yenye inashinda kwa mkono yake in the palm ni kitu inaitwa simu. Si nyundo inashinda kwa mkono wake, si gloves ata amevaa anafanya kazi. So kwa hivyo the moment unajua mtu ana react na ile kitu yenye iko karibu na yeye. Though kila wakati wako kwa wifi. Sasa kitu kidogo tu ni kutusi tu serikali, and particularly they are just aiming on one, Gachagua. Na kuna kitu imekuja, activist, commercial activist. Watu, mtu anapiga kipindi, anasukuma pale, anavuta pesa. That is what is going on. So unajua hata mambo ya Nairobi, wewe unaijua tu, sitaki niongee mingi. Watu wa Nairobi ni vipindi tunachapa. So unajua kuna wengine hata ni wash wash. Mtu amefungua kinyozi na haina wateja, hata wateja waingii ndani, lakini at the end of the day ana roll out nini ile mauzo yenye amefanya na anaenda kuweka kwa huyo. Ni mtu amekaa tu, ni wash wash. So kwa hivyo unajua watu wa Nairobi ni wakora. Na Ruto usitishwe na watu wa Nairobi. The millions of people who are there mashinani, they love you. They know what you are doing. That's why mbolea inateremuka chini na ina decoration vizuri kwa kiwango ambayo inatakikana, tena kwa affordable pricing ambayo inatakikana. Watu wanafanya mambo. Watu watembee mashinani. Lakini watu wa Nairobi achana nao kabisa.
Na Mount Kenya
Na Mount Kenya region, Mount Kenya region, they have their own personal issues with the current president William Samoei Ruto.
issues gani?
Na unajua They have that what we call entitlement. Unajua mimi sitaki kuattack, lakini venye wanaendelea, the way I had just said earlier that we will have to revisit some issues like the Ndung'u report, truth, justice and reconciliation, because we want to place everything where it is supposed to be. And let me tell the people of Mount Kenya, you are now playing with the Pandora box. As long as you are agitating for Ruto to go home, when we know very well that Ruto is just in office in 2 years, he's just trying to implement everything, of which according to the framework, lazima tumpatie 5 years implement. We will have to open the Pandora box. Truth, justice and reconciliation. Hapo ndio utaona watu wa kila mtu akigonga mbio kama nini. Unaona umemwaga nini maji hivi kwa varanda, na labda kulikuwa na wadudu wanazunguka hapo, uone vile wanakimbia mbio. Hivyo ndio itakuwa hivyo.
Mount Kenya itakuwa hivyo.
Sisi tutawatupia hivyo TJ and T, inaitwanga Truth TJRC, Truth, Justice and Reconciliation. Tuifungue pap ilipuke na Ndung'u report pap. Hata huyu ndugu yangu anajua na ni mfuasi wa DCP, they know very well, watakimbia mbio kama nini.
Okay, land injustices in Kenya ilianzia wapi?
Land injustices in Kenya, it started when the colonial people went. Sessional paper is 03, na hatutaki kuiguza sana, hiyo ndio ilileta shida. Land injustices, Kenya tumepitia mambo mengi sana. There was land that was meant for forestry, there was land that was meant for community land like the Masai. You see the other time William Samoei Ruto aliamua kurudishia Masai Mara, the Masai Mara conservation, akarudishia the Masai community because it belongs to them. They are the immediate community in kwa hiyo nini, kwa hiyo national park. Kwa hivyo aliwarudishia. Kuna schemes ambazo zilikuwa, kuna pesa ambayo ilikuwa imeachwa na colonial imperialism ambayo ni ya kusettle watu. You remember the people who affected, majority they come from central region. Walikuwa affected because wakati mkoloni alifika, the White Islands ilikuwa pale Central Province, na hapo sasa ndio watu wa Central walikuwa dispersed, wakawekwa into reserves. Hizo reserves wakakuwa kama wana mashamba. Sasa wakati mkoloni alienda, ikabidi wale ambao walikuwa wanakaa pale Central waweze kuacha pesa ambao watakuwa settled. So hizo scheme kuna watu ambao walijigawanya, na watu ambao walijigawanya waliongozwa na mtu anaitwa Kenyatta Senior na Uhuru Muigai Kenyatta, anajua baba yake zile vituko alifanya. Kulikuwa na mambo ni mengi, hatutaki tuende ndani sana, lakini as long as people will be there to agitate for Ruto to go, sisi tutaambia Ruto hana makosa. Makosa tunaanzia kwa mzizi. Kama unaona matunda imekataa kutoa, iko na shida, mti iko na shida na matawi ama nini na nini, tunaanzia kwa mzizi. The root cause of this nation, it is known and the reports are there. So therefore sisi hatutawalaumu Ruto sana. Hatuwezi shinda tukilaumu Ruto when tunajua where the problem is. Kama watu wako na shida na Ruto, tunarudi kwa Kenyatta Senior. Huyo ndiye alileta shida. Na koti nakubali kushtaki kaburi. Tutashtaki hiyo kaburi.
Kaburi ya Mzee Jomo Kenyatta.
Koti nakubali kushtaki kaburi. Tumwambie hapa alikosea na hivi na hivi, then we reconstruct. We cannot say that Ruto ni mwizi when we know there is somebody, an individual in this, just an individual here in this nation ana own more than a half of this nation, na amejigawia, amejipakia shamba, anafaidika na hiyo shamba, na ili hali kuna squatter Kenya hii. So kwa hivyo hizo vitu watu wakianza kuziagitate tutasema hapana, lazima tukae chini. Na mimi nashukuru sana, kuna watu wanasema kwamba tukae chini tuongee. It is called a conclave. Lazima tukae chini tuongee, na mimi naisupport sana. Those are the issue that we shall have to raise up. Lazima vitu kama hizo lazima tuziongelee, tusije tukalaumu Ruto bure na kumbe chanzo cha shida chiko. Naweza sema Ruto amefanya hii, ameondoa, amepindua, ameleta hii, amepiga backward, na kumbe chanzo cha shida ya Kenya ikipo, and we know, and that's why, let me laugh a bit, and that's why wanasiasa wanang'ang'ana mwananchi wa kawaida asikae pale, wanataka wao wenyewe wakae pale. They want political parties to nominate people, and that's why Kenyatta sasa, the likes of Kenyatta family, the likes of mabwenyenye wenye alinyakua shamba, wanataka watume pale their representative.
Wa protect their interest.
Okay.
Lakini tunataka mwananchi wa kawaida akuwe pale, vitu kama hizo zitokeze ndio watu wajue kumbe Ruto hana makosa.
Ukimalizia,
Yes.
Ukimalizia nakupatia dakika moja. Yes. Watu wanasema without Sifuna ODM hakuna.
Sifuna, who is Sifuna in the ODM?
Secretary General.
Secretary General.
Yeah.
Sifuna anajua kwamba hii chama ikitengenezwa ilitengenezwa in 2005 when I was in class 7. Na hiyo chama ilikuwa na mambo mengi sana. Hiyo chama ilikuja kwa ncha ya upanga. Haikukuja venye anafikiria. Ni chama yenye watu walijitolea muda wao. I told you yesterday and the other time that Ruto is part and parcel of this ODM. The foundation yenye nani ameikuta kama hiyo ODM imekalia, watu waling'ang'ana nao. Musalia Mudavadi pia aliweka pale simiti yake kwa hiyo ODM. Ruto aliweka. Even Uhuru Muigai Kenyatta aliweka. Sasa nani Sifuna akikuja kama foundation imeshatengenezwa, sasa hii ni kuchezea tu kwa hiyo foundation. Ni kama wewe unarithi kitanda ya baba yako, sasa ni kuleta hata malaya alafu unachezea juu yake. Sifuna aache kuchukua chama cha ODM kama kitanda yake ama stool ama kiti kwa nyumba yake. Chama cha ODM kinasimama bila Sifuna. Who is Sifuna in ODM? Do you know what is ODM? Sifuna huyu kama anasema yeye ni ndume kwa ODM, tunataka kumpatia example. Sifuna ni Mluya kama mimi, anatoka Western, ni Mluya kama mimi, kama Musalia. Nataka kumchallenge. In Vihiga, Kakamega, Busia, the sweeping party pale ni ODM. Go and do your research. That's why the governor in Kakamega, Busia, Vihiga, even majority of the political seat like MPs, MCAs, majorities they are ODM. Sifuna kama yeye ni mwanaume, achukue ODM, apeleke Bungoma 2027, tupate MCAs, kuanzia MCAs, governor, women rep, wamevaa orange, machungwa. Mimi si ODM siku hizi, mimi ni UDA. Tulikuwa ODM na Musalia tukahama, tukaingia ANC, tukahama, sasa tuko UDA. Kwa hivyo mimi pia namchallenge. As far as an attack the broad-based government, ambapo ODM imeingia ndani, tumewapatia mpaka kitanda, tukawapatia bedroom, wako ndani. Alafu anataka kuringaringa ati wako ndani na wako ndani wakitumia Sifuna kuropoka vitu zenye hazifai. Hiyo pahali penye anatoka kule Bungoma, awache mambo yenye anachezea hapa Nairobi. Watu wanampatia kura za Waluhya zenye anapata hapa Nairobi, anapatanga watu kutoka Kakamega, Busia na Vihiga, ndio ana swing nao. In fact hiyo nini ticket ya ODM Nairobi itolewe kwa Sifuna, ipewe mtu wa Busia, Kakamega ama Vihiga. Hao ndio wamejenga chama cha ODM. Mimi natoka Busia particularly, but pale chama ni nini? Tunajaribu kuingiza UDA, tunajaribu, lakini pale kusema kweli, let fact be fact. Even if I'm a UDA member, let fact be fact. Pale chama chenye kinanawiri ni ODM. So kwa hivyo Sifuna kama yeye ni ndume, arudi kule mashinani Bungoma, aanze sasa huko kuuza chama cha ODM. Kama kitajiuza na kiote kitoe matunda, hiyo matunda alete kwa meza kwamba hii ndio matunda yenye nimevuna kule wapi kwenye nimezaliwa. Hapo tunaona Sifuna sasa atakuwa ndume. Lakini wao wamekuta watu tumeng'ang'ana na chama tumeijenga mpaka tumeachia watu wengine wang'ang'ane nayo, alafu naanza kusema ati without ODM there is no Sifuna.
Thank you so much.